Usalimu kwa jina zuri sana la Kristo Yesu Mwokozi, ikiwa ni siku yetu ya tisa katika mfungo wa siku 40. Watu wengi wameniuliza, mtumishi uko wapi, mbona huonekani? Watumishi wa Mungu, sasa hivi ni kama niko mafichoni. I spend a lot of time, natumia muda mwingi sana kukaa katika uwepo wa Mungu, kuutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo lazima nimekuwa adimu hapa Instagram. Lakini kwenye siku yetu ya tisa, ombi tunaloomba, tunamwambia Mungu atuinulie watu ambao wataenda na sisi, watu ambao watatembea na sisi 2025 kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye eneo lolote lile la maisha ya kwako unahitaji watu. Kwa hiyo kwenye siku yetu ya tisa kati ya siku 40 ambazo tuko nazo, ombi letu, andika tu hapo chini, Mungu niinulie watu watakaoenda na mimi 2025. Mungu niinulie watu ambao watakwenda na mimi 2025. Tuko pamoja watu wa Mungu. I spend a lot of time ndani ya uwepo wa Mungu kutafuta uso wa Mungu, na ninaamini kabisa jambo jema linakuja hapa kwenye familia yangu ya Instagram. Na kuna wengine kama unatamani kusapoti huduma, unatamani kuachilia sadaka ya kwako kwa ajili ya mafungo ya siku 40 yanayoendelea, namba hapo iko hapo chini, utaiona hapo namba chini. Mbariki mtumishi wa Mungu, bariki huduma inayoendelea, bariki kila kitu kizuri ambacho kinaendelea. Tunaruka live YouTube asubuhi, mchana na usiku. Tunahitaji bando, tunahitaji umeme, tunahitaji maji. Sadaka ya kwako itakwenda kusustain kile kitu cha kimungu ambacho kinatakiwa kuzaliwa siku 40 kiweze kuzaliwa. Mungu akubariki, tuko pamoja.